Kuna kalamu.
Wacha nikaribishe mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 15 akaweza kupeleka mada, Je, Yesu ni Mungu? Na tafadhali tunaposoma katika kitabu cha Isaya 41 mstari wako 21, Mungu anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Muislamu unapokuja leta hoja ambayo inaeleweka. Hoja ambayo inaeleweka. Tujenge hoja kama kimaandiko. Tusijenge hoja kwa hadithi. Tunataka watu waelewe Yesu huyu, je, Yesu ana uungu ama Yesu ni Mungu? Hiyo ndio maswali tuko naye katika uwanja, kwa sababu Waislamu mnakataa kwamba Yesu hana chembe chembe ya uungu. Sasa leo mkuje mtuambie hii hoja mliitoa wapi? Mliisoma wapi? Nani aliyowafundisha? Tutajua leo katika huu uwanja. Karibu Muislamu, uanze mada dakika 15. Tunakaribisha kila mtu akawe tayari. Utaangalia penye kuna haki utafuata, mahali penye utaona haki huko ndipo utakapofuata. Sawa sawa, basi karibu Muislamu kwa dakika 15, kwa dakika 15 ukaweze kuanza mada.
Haya, shukrani Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia nafasi na kuweza kutufikisha siku ya leo. Namshukuru ya Allah kwa sababu yeye ndio kila kitu. Sisi tunaamini Mungu wetu halali wala hakuli wala haendi chooni na wala hakufi. Huyu Mungu anakufa, sisi hatumtambui. Sisi ni Waislamu tunaamini Mungu wetu hajaionekana na hata waionekana. Hii Mungu anawekwa kwa picha, sijui watu wanamuona kwa maukuta. Huyo Mungu kama huyo sisi hatumtambui, na tunajua Mungu wetu hakuzaliwa wala hazaliwi wala hana mama wala hana baba. Huyo ndio Mungu wa Kiislamu ule tunamjua kama Subhana wa Ta'ala. Haya, kwa sababu sitaki kupoteza muda, nataka unisomee. Na Wakristo hapa tujakuja ushabiki, tumekuja kufundishana, na hii kitu tarudia na ndarudia na ndarudia na nitazidi kurudia. Unapokuja hapa, kama uko na simu yako, enda kwa notes, andika notes, chukua verse ya Bible, chukua verse ya Quran. Wewe enda usijisomee, usisomewe. Ulienda shule ujisomee, hukuenda shule usomewe. Umeelewa ni nini nasema? Ulienda shule ujisomee, haukuenda shule usomewe. Hivyo ndio naweza waambia. Na nikianza, nataka msomaji, mwalimu wangu, nataka unisomee kwanza, nataka unisomee.
Ndio mwalimu.
Nataka kumuuliza mimi, nataka andiko kama hizi, si andiko Paulo kasema, Yohana kasema. Mimi natoa andiko Yesu mwenyewe kasema na kinywa chake, na andiko zile mimi nitatoa. Mwalimu wa Kikristo anapokuja hapa atutolee andiko, Yesu anasema mimi Mungu. Mimi nitatoa andiko, Yesu anasema mimi mtu. Andiko ziko mingi sana. Yesu mwenyewe ameitwa mwana wa Adamu, ameitwa mwana wa Adamu, ameitwa mwana wa Mariamu, ameitwa mwana wa Yusufu. Hakuna andiko hata moja katika Biblia Yesu kasema mimi Mungu. Hakuna, na hata itakuwa na haitakuwa. Hata mwende mfanye, si, hata nisifike hapo. Nisomee kwanza ngapi? Nisomee Yohana 17:3. Huyo ni Yesu tunataka 17:3.
17:3.
Huyo ni Yesu mwenye anaongea na kinywa chake, si Yohana anamnukuu. Yesu mwenyewe ndiye anasema. Wacha tumsikie Yesu anasema nini.
17:3.
Msomaji uko slow sana, dakika zangu naona zinapotea tu. Kama tunaweza kuwa na mwingine naweza kuwa sawa, tafadhali.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu.
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Tulia kwanza hapo. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee Mungu wa pekee. Maana ya pekee, hakuna Mungu mwingine ila Mungu mmoja. Ndio maana hata sisi Waislamu tunasema Mungu mmoja, Mungu wa pekee. Ndio hata manabii wote walikuja kufundisha Mungu mmoja.
Moja.
Maana ya pekee, hakuna Mungu mwingine. Mwalimu wa Kikristo anapokuja hapa atuambie katika ile andiko Yesu alikuwa anaongelelea Mungu mgani wa pekee kama yeye ni Mungu. Haya, nini abu malizie andiko.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu,
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma. Short and clear. Hata andiko yenyewe inasema vizuri, Yesu ni mtume, alitumwa na Mungu. Hivyo ndio andiko iko. Kwa hivyo wengine watakuja hapa, huyo ni Yesu mwenyewe anasema na kinywa chake. Sisi mimi ile kitu nataka hapa, mimi sitaki Yohana aseme, tunataka ule ambao tunamuongelelea hapa, tunaongelelea uungu wa Yesu. Yesu mwenyewe akuje hapa aseme na kinywa chake, ama katika andiko aseme na kinywa chake yeye ni Mungu. Hataki kujificha ficha, aseme kama venye ameandika katika ile andiko. Nisomee ngapi? Nisomee ngapi? Yohana ngapi? Yohana 20:17.
Yohana 20:17.
Huyo ni Yesu bado ndiye anaongea, si Yohana ndiye anaongea. Yesu ndiye anaongea kupitia kinywa chake. Soma andiko.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ndiye Baba yenu,
Ehe. Usinishike. Ehe. Ehe. Ehe.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Tulia, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, si mimi Mungu, kwa Mungu wangu. Kwa hivyo Yesu ako na nani? Ako na Mungu. Mungu hawezi kuwa na Mungu mwingine. Mtu ako na akili zake tano zile Mwenyezi Mungu zile alimpatia, anaelewa andiko inasema nini. Si maneno ati oh, sijui Paulo anasema ati Yesu ni Mungu. Paulo mwenyewe hata hajaimuona Yesu. Yesu aliondoka miaka 13, Paulo ndo kawatokelezea. Yesu mwenyewe, Paulo mwenyewe hajamuona. Ndio maana yake anatoa andiko, Yesu mwenyewe ndio anasema kwa kinywa chake. Kwa kinywa chake, si kuulizwa wewe ni Mungu. Tunataka andiko kama hizi. Yesu anasema mimi Mungu. Nisomee ngapi? Nisomee Yohana 8:40. Andiko.
8:40.
Mimi natoa andiko, Yesu mwenyewe ndio anasema na kinywa chake, si anasemewa na Yohana, si Yohana na mnukuu, si Mathayo na mnukuu, si Luka na mnukuu, si wanafunzi wake na mnukuu. Yesu mwenyewe kasema na kinywa chake. Andiko kama hizi ndio tunataka. Soma andiko.
Kitabu ni cha Yohana 8:40.
Ehe.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli,
Ehe. Kia andiko. Mtu ambaye ninayewaambia yaliyo ya kweli.
yaliyo ya kweli niliyoyasikia kwa Mungu Ibrahimu
Ehe. Aliyesikia kwa nani? Kwa Mungu. Si alisikia kwa yeye Mungu, alisikia kwa Mungu. Kwa hivyo Yesu alisikia kwa nani? Kwa Mungu. Andiko ziko wazi. Andiko ziko wazi. Mimi nataka andiko zikuje hapa hivi. Tuache ile kitu iko hapa, kuna mzaha. Sisi Waislamu tukisema Yesu si Mungu, tunasema Yesu si Mungu kupitia Biblia yenu. Hakuna andiko hata moja. Mimi nimetoa andiko, Yesu mwenyewe anasema nini? Mimi mtu. Walimu wa Kikristo wanapokuja hapa, tutolee andiko, Yesu anasema mimi Mungu. Unitoe hiyo tu. Atolee tu andiko, Yesu anasema mimi ni Mungu. Leo nitaenda nibatizwe. Leo nikitolea andiko, Yesu anasema mimi Mungu. Hata kuna andiko inasema Yesu mwenyewe anaitwa huko mbinguni anaitwa mwana wa Adamu, haitwi Mungu. Hata mbinguni anaitwa mwana wa Adamu. Huko mbinguni hakuna mahali Yesu anaitwa Mungu. Inasemekana amekaa katika kulia, amekaa katika mkono wa kulia. Mkono wa kulia wa nani? Wa Mungu Baba.
wa Mungu Baba.
Kwa hivyo mimi kama Yesu ni Mungu, alikuwa anakaa kwa mkono wa kulia. Mbona mwenyewe mbona kukaa hapo hivyo? Huyo Mungu akuja akae katika mkono wa kushoto. Kuna vitu zingine ndio mimi ile kitu iko, sisi Waislamu tunakuja hapa na andiko. Lakini utasikia mwalimu wa Kikristo anapokuja hapa, utaona ameenda huko, oh, enda sijui kwa wa Efeso, sijui enda kwa nani. Wewe unakuja unatuletea mambo ya mtu alikuwa anaandikia watu barua.
Kupoteza muda wangu sana, acha niendelee na andiko. Haya, tukiendelea na andiko, nataka unisomee ngapi? Nataka unisomee Mathayo ngapi? Nisomee Mathayo ngapi? Mathayo 24:36.
Kitabu ni cha Mathayo 24:36.
36.
36. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye,
Sasa huyo ni Mungu. Sasa huyo ni Yesu. Yesu Mungu mgani huyo ajue siku ya kiyama? Huyo ni Mungu fake. Mungu ajui siku ya kiyama, ajui siku ya judgment. Huyo ni Mungu fake. Mungu anajua siku, anajua ile Maulidi alizaliwa mwaka fulani, atakufa mwaka fulani. Yesu mwenyewe atakuja kumaanisha hajui Maulidi alizaliwa mwaka gani na atazaliwa mwaka na atakufa siku gani. Endelea na andiko.
hata malaika walio mbinguni,
Hata malaika walio mbinguni wala mwana, sasa ndio Yesu hajui, ila Baba peke yake ndiye anajua nini siku ya kiyama.
wala mwana, ila Baba peke yake.
Siku ya kiyama Yesu mwenyewe. Sasa Mungu huyu, sasa huyu Mungu wa Kristo huyu hata hajui siku ya judgment. Sasa alafu ndio unakuja unatuambia sisi ndio tumwamini. Sisi tunaamini ule Mwenyezi, tunaamini Subhana wa Ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu ule sio Islamu wale tunamwamini Mwenyezi Mungu anajua siku ya kiyama. Haya, kwa sababu ya muda nataka, sababu naona msomaji wetu ako slow sana. Nataka unisomee gani?
Sema mwalimu.
Nisomee ngapi? Nisomee Yohana ngapi? Nisomee Yohana 1:45.
Yohana 1:45 inasema mwalimu, Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona na yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Unasikia? Yesu mwana wa Nazareti,
Yusufu.
mtu wa Yusufu. Kwa hivyo hata wale walimuona Yesu, wale walimuona Yesu ana kwa ana. Wacha sasa wana watakuja kusimama hapa, hata wajue Yesu anafanana aje. Wale wanamjua ni mtu. Lakini sasa walikuja wakadanganywa kwa na wazungu, wakakuja wakawachaza. Ndio unaona hata Mkristo akiona mzungu anaona hii ni lineage ya Mungu. Ukiona tu mzungu yote unajua huyu hii ni lineage ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu si mweusi, si mweupe, wala si nani, hana mfano wa kiumbe chochote hapa duniani. Hivyo ndio iko. Ndio unaona mzungu, ndio unaona maanake wa Kristo wamejaza mapicha za wazungu kwa manyumba zao. Alafu wewe unafikiri ndio utakuja ona ati mzungu ameweka picha Mwafrika kwa nyumba yake. Thubutu mzungu. Acheni mavituko bana, kuna vituko zingine. Nataka sababu gani? Nataka unisomee hii. Nataka unisomee Marko ngapi? Marko 18, sorry, Marko 10:18.
Ndio mwalimu.
10:18.
10:18 kitabu ni cha Marko. Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema?
Kwa nini kuniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu.
Nasikia, short and clear. Huyo ni Yesu ndiye anaongea. Mimi andiko zote zile nimetoa. Mwalimu wa Kikristo anapokuja hapa, tutolee andiko Yesu amesema mimi ni Mungu. Ama mimi ni Mungu mniabudu. Thubutu, hakuna ng'o, hamtapata. Tunatoa andiko zile zile mnajua mtapata ng'o. Tunajua sisi Waislamu tukisema Mungu si mwanadamu, ati Mungu na vitu vituko zingine ati Mungu. Hebu nisomee kwanza Luka, naona Mungu wenu hadi anasikia njaa. Hebu nisomee Luka ngapi? Luka 24:41.
Luka 24:41.
41.
Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Tulia kwanza. Huyo ni Mungu anaomba chakula. Sawa, haina shida. Hiyo kwanza iko mzuri sana. Mungu anaomba chakula.
Yaani Mungu anaomba chakula, anaomba viumbe vyake chakula. Huyo ni Mungu kweli? Huyo hakuna uungu hapo, huyo ni X. Huyo ana sifa ya uungu. Hapo mnakuja mnatuambia ati Mungu, yaani Mungu, yaani sasa hapo malizia na andiko, hapo malizia andiko kwanza.
Imeisha mwalimu.
Ya imeishia hapo, iko tu sawa hapo. Huyo ni Mungu wenu anaomba chakula, anaomba viumbe vyake chakula. Haya, nataka unisomee ngapi? Nataka unisomee
Sema mwalimu.
Qur'ani ngapi? Nisomee Qur'ani 2:255. Soma hiyo teketeke, naona niko na dakika 2 hapo.
Qur'ani 2
Aha.
mstari wa ngapi mwalimu?
Qur'ani 2:255. Alafu baada ya hapo 55.
55.
Hata leo kama mmeleta ati msomaji ya juu, tumekuja hapa na Wakristo hapo kidogo kidogo kidogo.
Mwenyezi
Mimi nimeshajua ile ujanja iko hapo, ametuletea mtu ako slow ndio anunue time. Si ati hatujui, lakini mimi nitabakia hapo, watutolee andiko. Yesu anajua Yesu kasema mimi ni Mungu, hamtapata. Soma andiko. Nafikiri hiyo ujanja hatujui, tunawajua. Ujanja.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo, kusinzia hakumshiki wala hakulala.
Aha. Aha. Huyo ni Mungu wa Qur'an, hasinzii wala halali. Kwa sababu hiyo nisomee Zaburi. Wacha tuone hata kama bado kwa nini nisomee Zaburi ngapi? Zaburi 121:4.
Zaburi 121.
4.
Zaburi
Leo ni kitendawili leo ni wajaja ameleta mtu ako slow. Ndio naona anakimbilia hata kuchukua time. Wamejua leo hawa watu wanatukimbiza, wacha leo tucheze kama hao. Lakini ni ujanja ajele ya matope hiyo. Hiyo nishazoea.
mstari wa ngapi?
Mstari wa ngapi? Mstari wa 4 kwa naona hata nini?
Naam, hutasinzia wala hatalala usingizi,
Subiri, Biblia inasema hivyo, Qur'an inasema hivyo. Tukienda kwa andiko sababu muda imeisha. Yesu alilala na anaamshwa na viumbe vyake. Asalamu alaykum.
wewe aliye mlinzi wa Israeli.
Imeisha tu, lazima niheshimu time. Lakini naona leo mmetuchezea, leo mmetuchezea dafurao.
Yaani Maulidi, najua hauna hoja ndugu yangu. Hiyo ndio shida inakusumbua. Mimi ni mwenyekiti tu. Mada Maulidi, tukae kwenye mada. Mimi nimekaa pale, mimi mwenyekiti, lazima nirudishe watu kwenye mada. Mada, je, Yesu ni Mungu? Hatujadili Paulo, hatujadili mtu yeyote. Tunajadili maandiko vile yameandikwa Qur'ani. Vile Paulo hakuona Yesu, vile Muhammad hakuona Yesu. Sasa labda tuchunguze kati ya hawa watu wawili labda, kwa hiyo si mada yetu. Na wewe unalalamikia msomaji, kwani kwa Waislamu hakuna mwenye anajua kusoma? Niliwaambia mulete watu kutoka kwenye msikiti, msiwafungie huko, waangamie huko, wakuje wasikize mafundisho. Wacha nikaribishe mwalimu wa Kristo kwa dakika 15. Mwalimu tafadhali, mimi sijaona hoja ya Muislamu kuja at least tufundishe watu. Tukisema Yesu ni Mungu maana yake nini? Kwa sababu Waislamu ni kama hii mada imeishawalemea mapema mapema. Sasa kuja fundisha watu maana ya Yesu kuwa Mungu ni nini? Karibu sana kwa dakika 15 na uchunge muda kabisa, usikuje kulalamika. Wewe weka hoja, sitaki malalamishi. Ukilalamika nitasima hii nini? Nitasima steam, nitasima hiyo generator.
Naam. Yaani hapa cha kushangaza ni kwamba yaani ni kazi kubwa sana kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni kama kupewa mzigo upeleke na ujui umebeba nini. Yaani kuwa Muislamu ni changamoto. Sijaona hoja la msingi kukataa kwamba Yesu sio Mungu, lakini ametoa aya moja tu kwenye Qur'ani, lakini akakuja hapa akalalamika akasema kwamba tusije tukasimama hapa kuleta hoja kwamba sijui Paulo kasema, sijui nani kasema, sijui nani kasema. Haiwezekani, haiwezekani. Ametoa aya moja kwenye Qur'ani Lakini yote ambayo ametumia hoja ya msingi ni kwamba ametumia maandiko ambayo yamepatikana kwenye Biblia. Sasa kwa nini tunajadili Yesu ni Mungu? Lakini Wakristo tunasema hivi, Yesu ana uungu. Yesu sio Mungu Mwenyezi. Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo akiitwa mwana wa Mungu ako na uungu ndani yake. Ndio maana tunakuja kuangalia ama tunataka kuangalia, je, yeye ni mwana wa Mungu, anastahili kuabudiwa ama anastahili kusujudiwa ama anastahili kuitwa Mungu? Kwa sababu haiwezekani kwamba Mwenyezi Mungu akuwe na mwana alafu huyo mwana aitwe mwanadamu, haiwezekani. Lakini tutachunguza kwa sababu Waislamu wanajua ya kwamba Yesu ni mtu kwa kuzaliwa na Mariam, lakini wacha tuanze kumuhoji na andiko zake ambayo alizozitoa. 17 mstari wake ni wa 3, Yohana Injili 17:3.
Inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Twende. Kwa hivyo akajenga msingi yake kwamba Yesu ametumwa, lakini hakutuambia ametumwa kama nani, kwa sababu amejenga msingi wake huo, lakini cha kushangaza hakusoma mstari wake wa 5.
Hiyo
Alisoma mstari wa 3. Hebu soma mstari wa 5 usikie Yesu anasema namna gani.
inasema hivi katika kitabu cha Yohana 17 kuanzia mstari ni wa 5.
Naam.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nao kwa utukufu ule niliokuwa nao kabla ulimwengu kuwako.
Ungeteremka hapo chini usikie Yesu anasema namna gani kabla ya kusema ametumwa. Yesu anasema, na sasa Babu, nitukuze mimi pamoja nawe na utukufu ule niliokuwa nao kabla ya ulimwengu kuwako. Kabla ya ulimwengu kuwako, ina maana hakuna mwanadamu aliyekuwako hapo, hakuna mwanadamu aliyekuwako hapo. Akasema, akatoa Yohana Injili 8 mstari wake wa 40 akisema kwamba Yesu anasema kwamba yeye mtu. Hebu soma mwalimu wangu tupate habari.
8:40 inasema hivi 8:40, lakini sasa mnamtafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Naam. Nani? Kwa hivyo akajenga msingi wake. Yesu anasema yeye ni mtu.
Ni mtu.
Kwani hukusoma Kutoka 15:3? Hebu soma 13:3 uangalie pia Mungu anajiita mtu. Hukusoma hapo ukaweza kuelewa kwamba Bwana anaitwa mtu. Kusema Yesu kusema yeye ni mtu si hoja, kwa sababu Bwana pia ni mtu. Nipe habari.
Inasema Bwana ni mtu wa vita, mtu wa vita.
Ati Bwana ni mtu. Kwa hivyo tumeangalia kwanza, Bwana ni mtu wa vita. Kwa hivyo Yesu kujiita mtu sio hoja ya msingi kwamba kuonyesha kwamba astahili kusujudiwa, haionyeshi. Hebu nisaidie, akatoa andiko katika Mathayo 24:36 inasema kwamba habari ya siku ile hakuna ajuae malaika mwana, hakuna ajuae malaika wala mwana, hakuna ajuae. Lakini cha kushangaza hakusoma Qur'ani yake kuangalia kwamba huyo Yesu ambaye anasema kwamba ajui habari ya siku ya hukumu ama habari ya siku ya Kiyama, hakusoma Qur'ani 43:61. Usikilize, ala alijua kwamba Yesu ni alama ya Kiyama. Nipe habari.
Na kweli, na kweli yeye Nabii Isa
Eti yeye Nabii Isa ni
ni alama ya kiyama.
wewe ungeuliza ala yako, ungeuliza ala wako kama anajua Yesu anajua siku ya Kiyama, kabla ukuje kusema kwamba habari ya siku ile hakuna ajuae. Na ala alifahamu kwamba Isa ni alama ya Kiyama, alifahamu kwamba Isa ni alama ya Kiyama, akakuja akatoa andiko Yohana Injili 20:17 akatoa andiko. Yesu anasema mimi naenda kwa Baba na ni Baba wenu, naenda kwa Mungu na ni Mungu wenu. Hebu nipe habari katika Yohana 20:17.
Inasema hivi, Yohana 20 kuanzia mstari ni wa 17.
Twende. Aha.
Pumzi ya Mungu inasema hivi, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambia, napaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Twende. Aha. Aha. Twende. Aha. Aha. Kwa baba yangu naye ni baba, Twende.
ni Baba yenu, na Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Aha. Kwa hivyo akajenga hoja kusema kwamba Yesu ako na Mungu wake. Ni kweli Yesu ako na Mungu wake, lakini huyo Yesu ni mwana wa Mungu, anaitwa mwana wa Mungu, haitwi mwana wa mwanadamu, haitwi mwana wa mwanadamu. Yesu alijiita mwana wa Adamu, mwana wa Mungu, akijionyesha kwamba yeye aliyetoka mbinguni alitumwa na Mwenyezi Mungu awakilishe. Alistahiki kusujudiwa, alistahiki kuabudiwa, alistahiki kuabudiwa, na tutaonyesha dhahiri kwa vitabu. Kwa hivyo Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Hebu soma Yesu akiwa na wanafunzi wake aliitwa nani katika 20:27.
Katika kitabu cha Yohana inasema, kisha akamwambia Tomaso, akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu.
Yohana Injili Aha. Twende. Nini? Twende. Soma 28.
Inasema Tomaso akajibu akamwambia,
Aha. Huyu ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu. Yesu angali bado yuko na wanafunzi wake. Sasa tunauliza wanafunzi wake walimuita namna gani? Wanafunzi wake walifanya namna gani kipindi Yesu angali yuko duniani? Nipe habari.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Akamwambia nini? Wati Bwana wangu Bwana wangu na Mungu wangu. Kwa hivyo Tomasa alifahamu kwamba huyu ni Bwana na huyu ni Mungu wake. Alifahamu ya kwamba Yesu ni Bwana wake na Mungu wake. Ndio maana Yesu akiitwa Mungu na Bwana hakukataa, hakukataa. Alikubali kwa sababu alijua ya kwamba yeye ni Bwana na ni Mungu, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, sio Mungu Mwenyezi. Tunajua kwamba kuna Mungu Mwenyezi na kuna mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu anastahili kuabudiwa, anastahili kuabudiwa. Wafilipi 1 mstari wake ni wa 8. Usikilize Mwenyezi Mungu anatuambia namna gani katika Wafilipi 1 mstari wake wa 8.
Inasema Wafilipi 1 mstari ni wa 8.
Twende, twende.
Maana Mungu ni shahidi wangu, jinsi ninavyowaonea shauku ninyi nyote katika moyo wake.
Aha. Anzia mstari wa 6.
Inasema nami
Twende. Aha.
niliaminilo.
Uko Wafilipi 1 mstari wake wa 6.
Ndiyo.
Enda 2 mstari wake ni wa 8, ni wa 8. 2 na.
Inasema tena alipoonekana ana umbo kama wa mwanadamu.
Aha. Aha. Twende.
Mstari ni wa 9.
Naam.
Kwa
Aha.
hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili
Twende. Aha. Twende. Ili
kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Aha. Ili kwa jina la Yesu kila goti Tuangalie Yesu angali duniani alisujudiwa ama hakusujudiwa?
lipigwe.
Nisaidie Mathayo 14 mstari wake ni wa 32. Ndio ukuje useme kwamba kuna mwanadamu yeyote aliwahi kusujudiwa kama siyo Yesu. Ututolee kama kuna mwanadamu yeyote aliyesujudiwa ama mtu yeyote aliyesujudiwa kama sio Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wote wanafaa wanajua ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kusujudiwa. Lakini tuulize, Yesu angali duniani alisujudiwa? Katika Mathayo 14 mstari wake wa 32.
Inasema nao walipopanda chomboni, upepo
Twende. Aha. Twende. Twende.
ulikoma, nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia,
Twende. Aha. Ati waliokuwa ndani ya chombo wakamsujudia Yesu.
wakamsujudia.
Walimsujudia kama Bwana, walimsujudia kama Mungu, kwa sababu hauwezi kusujudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu kama wewe unajua kweli za Mwenyezi Mungu. Sasa tunaangalia, je, Qur'ani Allah anafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Yesu ni Mwenyezi Mungu. Tuangalie, tunaanza tuangalie uungu ndani ya Qur'ani, kama Yesu anaweza kuwa na uungu ndani ya Qur'ani. Tunaangalia katika 16:17 Qur'ani 16:17.
16:17.
Twende.
Kitabu ni cha Al-Qurani.
Al-Qur'ani twende 16:17.
inasema hivi, Ati yule anayeumba.
Sikiliza sasa, ati yule anayeumba, twende,
naye ni Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo tumeangalia yule anayeumba anafaa akuwe Mwenyezi Mungu. Sasa tukipata kwenye Qur'ani Yesu kaumba, itakuwa mada imekwisha kwamba Yesu ni Mwenyezi Mungu, kwamba Yesu ni Mungu. Nisaidie katika 3:49 Qur'ani, kwa sababu tumeambiwa yule anastahili kuumba ama yule anaumba anafaa kuwa Mwenyezi Mungu. Sasa nisaidie katika 9:3:49.
Na atafanya mtume kwa wana wa Israeli, kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba, na kuubieni, na kuubieni katika udogo, kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara mara, anakuwa ndege,
twende, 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 kisha nampuliza mara anakuwa Na huyo tunasoma habari ya Isa ambaye wanamuita Yesu.
ndege.
Tunaona kwamba yule anayestahili kuumba anafaa akuwe Mwenyezi Mungu, na tunapata Isa ambaye ni Yesu anaumba kwenye Qur'ani, anaumba ndege kisha anampuliza, kisha anakuwa kiumbe hai. Alafu unakuja unatuambia kwamba Yesu astahili kuabudiwa, ati Yesu si Mungu. Hiyo ni changamoto kubwa. Tuulize Biblia, Yesu alisema namna gani? Katika Ufunuo 1:17 ndio Yesu asikuwe Mungu.
Inasema 1:17 Ufunuo Yohana.
twende Twende.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake, kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu Akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho,
twende, twende, akasema nini? twende, usiogope, usiogope, mimi ni wa kwanza Sasa kupatikane kunayo mwanadamu ashawahi kuwa wa kwanza na wa mwisho, kwa sababu yule wa kwanza wa mwisho ni Mwenyezi Mungu.
na wa mwisho.
Na tunaona Yesu kwamba anasema kwamba yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Hujamaliza andiko mwalimu wangu.
Inaendelea kusema, inasema hivi, na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa.
twende, twende, Huyo aliyekuwa wa mwanzo na wa mwisho, tunakuta kwamba alikuwa amekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
na tazama, ni hai, hata milele na milele,
Huyu ni Yesu anasema kwamba yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Sasa wewe na akili zako za Kiislamu ukisoma Biblia kimsikiti msikiti, unakuja unasema kwamba Yesu ni mtu, na Yesu tunafahamu kwamba yuko hai hata wa leo. Waislamu wanafahamu hiyo, Wakristo wanafahamu hiyo kwamba Yesu yuko hai hata wa leo, lakini Waislamu wanasema kwamba huyo Yesu anaishi hata leo, huyo bado ni mtu. Kunaye mwanadamu anaweza kuwa ako duniani na bado ni mtu na aseme kwamba yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Haiwezekani. Hiyo ni akili za Kiislamu. Tuulize Yesu, je, Yesu kuna sifa za uungu ndani yako? Kwa sababu kwa Biblia, nisaidie Matendo ya Mitume 10:25, tuangalie wale watu walifahamu Mwenyezi Mungu walisema hawastahili kusujudiwa, walisema hawastahili kusujudiwa, anayestahili kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu. 10:25 Matendo ya Mitume.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia.
twende, twende,
Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
twende, Ati mimi nami ni mwanadamu
kama wewe.
Mimi nami ni mwanadamu kama wewe. Kwa hivyo tunakuta kwamba Petro alitaka kuna mtu alikuja kumsujudia, lakini Petro akamwambia mimi nami ni mwanadamu kama wewe, usimsujudie. Tuangalie kuna malaika yoyote aliwahi kusujudiwa katika Ufunuo 22 mstari wake ni wa 8. Tuangalie Kama malaika yote, kwa sababu Yesu peke yake ndio tunapata kwamba aliwahi kusujudiwa na hakukataa, akaitwa Bwana na Mungu, hakukataa. Kwa hivyo hizo ndio hoja za msingi kuonyesha kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Soma andiko ya mwisho, twende twende,
Inasema, nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika
twende. Ati nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika.
mwenye kunionyesha hayo.
Twende.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako
Akaniambia nini? Ati angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli.
wako
Kwa hivyo malaika akakataa, usifanye hivi kwa sababu mimi ni mjoli.
wako.
Na tunaangalia Yesu akasujudiwa, akaitwa Bwana, hakukataa. Na Korani imedhihirisha wazi, yeye anayeumba anastahiki kuwa Mwenyezi Mungu, na Yesu tunakuta kwamba ameumba. Kwa hivyo Waislamu wakuje wapitie hoja zetu.
Sawa, huyo ni mwalimu wa Kristo na mafundisho yake. Wacha tukalete mwalimu wa Kiislamu. Usilalamike, msomaji amefika. Usikuwe na shida maulidi, usikuwe na shida, msomaji amefika, ndugu yangu. Na wewe pia siku moja nitakupea kibarua utusomee sisi wa Kristo maulidi, nione kama itakaa sawa kwenye hiyo meza. Karibu mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 10, uangalie kama wewe mwalimu wa Kikristo kuna mambo ameongea mazuri ama bado unapisha. Karibu.
Asante sana Bwana Felix. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa hii na kuhuzunika kwa mwalimu wa Kikristo. Lengo letu hapa ni kufundisha, je, Yesu ni Mungu? Sasa ukianza mambo ya kusujudiwa, kwanza hebu anza katika kitabu cha Luka 16:14, ianze kutibu ugonjwa wake mahali miiba imetokea, hapo hapo ndio tunaenda. Twende haraka haraka.
Biblia inasema kitabu cha Luka 16:14.
Inasemaje?
Basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote wakamdhihaki.
Ehe. Ehe. Twende. Twende.
Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu.
Akamwambia nini Yesu? Twende. Ehe. Twende.
Kwa kuwa mwalimu, maandiko hapa imeraruka.
Imeraruka. Pastor Ezekiel utabidi uangalie hiyo. Yesu anasema kitukako cha wanadamu, gusa hapa, twende hiyo iko hapo.
Ilikuwa ni kitabu cha Luka
16 anzia tu 15.
15 inasema ya kwamba maandiko inasema akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa
Inasemaje? Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Tukuka.
lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Bwana Mungu.
Chukizo kwa nani? Sasa kaka yangu, ukisema kwa sababu Yesu aliabudiwa kuwa yeye ni Mungu, katika Luka 4 hata usisome, Yesu anamwambia shetani, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Mafundisho ya Yesu, mwenye anafaa kusujudiwa ni Mungu. Sasa wewe ukifuata wanadamu wamemsujudia Yesu, Yesu anakuhukumu. Yohana 14:23. Twende.
Kitabu
Wewe jikoni, umeenda jikoni tayari. Ukiwa kwa sababu Yesu amesujudiwa ama mimi nimsujudie Yesu wewe ufuate, umejiangamiza nafsi yako. Je, Yesu alisema asujudiwe? Na ukasema kama kuna mwanadamu. Mimi nafikiria unielewi. Last time alitoa hiyo hiyo andiko na ngampatia mwanadamu asujudiwe. Sio mnaenda wapi? Twende, inasemaje?
Yohana 14 mwalimu, fungu la ngapi?
Inasemaje? 23 inasema.
23 inasema ya kwamba Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda
Kweli? Akasema nini Yesu? Mtu akinipenda mimi Yesu atalishika neno langu.
atalishika neno langu, na
Yesu pole pole. Yesu anafundisha ushike neno lake. Sasa si ushike kwa sababu huyu amemsujudia ndio wewe sasa umsujudie. First King 1:31. Twende.
Sasa ndugu yangu uko wapi? Yaani hata leo mimi nikienda kumsujudia Felix utasema sasa Felix ni Mungu. Ushinde kwa jina langu. First King chapter 1 verse 31. Twende.
Wafalme ni wa kwanza mwalimu.
1:31 inasemaje?
Wafalme wa kwanza 1:31.
Inasemaje?
Nimefika pale inasema hivi ya kwamba 31 kitabu cha Wafalme wa kwanza.
Twende. Inasemaje?
Ndipo Bathsheba akainama kifundifundi
Bathsheba ambaye kwamba alikuwa na Daudi akainama kifudifudi kwa Daudi. Akafanya nini Daudi?
akamsujudia mfalme
Akamsujudia mfalme. Twende.
akasema, Bwana wangu mfalme Daudi.
Akasema nini? Bwana wangu mfalme Daudi, Mungu wako wa pili huyo. Wachana na Yesu, fuata pia huyo. Alimsujudia Daudi, pia Daudi ni Mungu kulingana na imani yako. Ndugu yangu, ukienda hivyo unajidhulumu nafsi yako. Mathayo 12:30. Twende haraka haraka mzee wangu.
Mathayo 12.
Nitibu ugonjwa hiyo, usiseme Yesu ni Mungu, unajidanganya. Yesu tayari anakuhukumu wewe. Twende.
Kitabu ni cha Mathayo 12:30.
Inasemaje?
12:30 nimefika pale inasema ya kwamba Mathayo inasema mtu asiye pamoja nami
Inasemaje? Mtu asiye pamoja nami mimi Yesu, mpiga Kristo.
yu kinyume changu.
Mathayo 10:33. Twende hapo, mpiga Kristo.
Mathayo 10:33.
Amesema mpiga mtu asiye pamoja na mimi yu kinyume changu. Mathayo 10:33. Twende.
Habari mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu,
Mtu yoyote ambaye kwamba atanikana mimi Yesu mbele ya watu,
nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Yohana 20:17 anakujibu Yesu, namkana wewe, ushinde kwa jina langu. Wacha kufuata mawazo yako ati kwa sababu Yesu alifanyiwa hivi. Mimi nitakupatia mpaka malaika anaitwa Alfa na Omega. Hiyo andiko hujaiona. Leo nitakupatia uifute kwa Biblia. Useme pia malaika ni Mungu. Twende.
Yohana 10 ngapi mwalimu?
Yohana nimekuambia ngapi?
10.
30, nimekupatia Yohana 10.
Umenisema Yohana 10 aya yake ya ngapi?
Wachana na Yohana 10, enda Mathayo 11:29. Twende.
Kitabu cha Mathayo 10.
29 inasemaje?
Niko hapo mwalimu, Mathayo 10:36 inasema hivi, Mathayo 10:36.
Kweli kabisa. Twende.
Na adui za mtu ni wale wa mtu.
Mathayo 11:29.
Mathayo 11:30.
29. Mujifunze, mujitie, hata usisome. Hiyo watu wote wanaijua wamelala nayo.
Maandiko
Mujitie nira yangu na mujifunze kwangu mimi. Si ujifunze kwa sababu huyu amefanya, utakuwa unajidhulumu nafsi yako. Manabii wote walikuja kufundisha Mungu ni mmoja. Yohana 20:17. Mtu asiye pamoja yuko kinyume. Sasa hiyo namjibu. Ameenda kinyume na yeye.
cha Yohana
20:17, 20:17, anzia hapo.
20:17 ni kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Kisha akamwambia
Akamwambia nini Tomaso?
Tomaso, leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe usiye amini, bali aaminie.
Kweli? Twende. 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 Twende Yohana 20:17.
Yohana 20:17 nayo mwalimu ndio hiyo. Yesu akamwambia,
Ndio hiyo nataka hapo, usipotee mwanafunzi wangu. Twende.
usinishike,
Usinishike mama yangu, don't touch me. Sema twende.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Sijapaa kwenda kwa Baba. Ukaambie nini? Ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu
Umesikia pastor? Mungu wangu mimi Yesu. Yesu anatufundisha Mungu wake na wewe na mimi ni nani? Twende.
naye ni Mungu wangu.
Mungu wangu.
Samahani mwalimu, Biblia inasema ya kwamba ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, na Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Twende. Mungu wangu mimi Yesu na Mungu wenyu wa Kristo ni Mungu mmoja. Ni Marko 12:28. Mmoja peke yake. Wewe kuja kuniambia Yesu ni Mungu. Unajidhulumu nafsi yako. Toa andiko, Yesu anafundisha Mungu ni yeye. Alafu nasema kwa sababu amesema Alfa na Omega. Tunaenda hapo Alfa na Omega. Twende.
Marko 12.
28 inasemaje?
Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Akasema nini? Ndio. Twende.
Akamuuliza, katika amri zote ipi iliyo ya kwanza?
Twende. Twende.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu
Akasema nini? Bwana Mungu wetu
ni Bwana mmoja.
Sasa wewe unatupatia wa pili, ulitoa wapi? Ushinde kwa jina langu. Wewe ogopa. Yesu anasema pando asilopanda baba yangu litang'olewa. Sijui unasoma Biblia kwa Ufunuo 1:17, twende.
Kitabu ni cha Ufunuo 1.
Sasa amesema yeye ni Alfa na Omega, sasa umesema ni Mungu, twende.
Kitabu ni cha Ufunuo 1.
18 hakuwa ameiona, twende.
Na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, amekufa.
Aliye hai alikuwa amefanya nini? Timotheo wa kwanza 6:16, mtu amekufa na kuwa Mungu. Wacha kudanganya mzee wangu, unajidhulumu nafsi yako. Twende.
Timotheo wa kwanza
6:16 inasemaje?
Samahani, Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10.
Ehe.
Maandiko inasema maana 16, Timotheo wa kwanza
16. 6:16.
ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
Ambaye yeye peke yake hapatikani na nini?
Na mauti.
Yesu alipatikana na umauti ama kupatikana na mauti?
Alipatikana na mauti.
Hawezi kuwa Mungu dada yangu. Ufunuo 22:8, Alfa na Omega mpya hiyo. Utaipata. Malaika pia ni Alfa na Omega, utaifuta. Ndio nakwambia jiepushe. Yesu katika Luka 20, jiepushe na waandishi hatari, wanakupoteza wewe. Twende.
Ufunuo 22.
22:8, twende.
Ufunuo 20.
Waandishi hatari mzee, watakuingiza. Yesu anasema haki yenu isipozidi waandishi na Mafarisayo, hamuwezi kupata uzima wa milele kamwe. Twende.
Ufunuo 22 8 inasema ya kwamba mwalimu,
8. Sikia hiyo andiko mpya hiyo imetoka mbinguni saa hizi.
Nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo.
Nilisikia na kuyaona hayo.
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika,
Kweli kabisa. Asujudu mbele ya nani?
Ya malaika.
Twende.
Yule mwenye kunionyesha hayo.
Twende.
Naye akaniambia, angalia, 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 usifanye hivi, mimi ni mjoli wako Na wadugu zako manabii, na wale wayasikiao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Akaniambia malaika. Akaniambia malaika. Akaniambia malaika. Twende, twende. Usifanye hivyo Yohana. Mimi ni mjoli wako. Na mandugu ya Twende. Twende.
Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Enda 13 hapo tumalize.
13 inasema ya kwamba mimi ni Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega.
Akasema aje? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Futa hiyo. Futa hiyo ndugu yangu. Malaika anasema yeye ni Alfa na Omega. Futa hiyo. Hiyo hujaipata, imeshuka kutoka. Ninakusihi ndugu yangu, ukienda mambo ya Mungu, Yohana 8:40, Yesu wewe ni nani utufungie hii maneno? Hatutaki mimi niseme Yesu ni Mungu, mwingine aseme Yesu ni kiatu, mwingine aseme Yesu ni jeshi. Yesu wewe ni nani? Yohana 8:40.
Yohana 8:40 inasema, Yohana 8:40 inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Nasema nini? Mnataka kuniua nani?
Ya mimi Yesu.
Nani? Mtu. Soma mzuri.
Mtu ambaye ni
Mtu ukasema ukakuja kututolea hapa Kutoka, ati Kutoka Mungu ni mtu wa nini, wa vita. Kutoka ni nani amepatiwa hiyo kitabu? Musa alipatiwa Taurati Malaki 4:4. Hiyo Kutoka ukaanza kuchunguza ni nani Kutoka hata sijui imetoka wapi. Na kama ni mkweli atoe ushahidi. Kutoka Musa, mimi niliandika Kutoka, ushinde kwa jina langu.
Hiyo ni akili ya msikiti. Sasa najua tunapoendelea kujadili mada, je, Yesu ana uungu? Hiyo ndio wacha shida ya Uislamu mimi nimeiona mapema mapema, ni kwa vile leo sio kwa uwanja wa Uislamu, mpumue kidogo. Leo niko sure hamtaenda mbio, mtulieni kidogo. Wacha leo tunapambana na hawa wajoli wenzangu. Wacha nikaribishe mwalimu wa Kristo akuja atoe hiyo mbegu yenye imepandwa na watu wa msikiti, kwa sababu ni mbegu mbaya sana inayopeleka watu motoni. Karibu mwalimu, katika 10 ufundishe Muislamu.
Haya, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufika katika uwanja hiki ili kupeana elimu, maana mwalimu aliyotoka hapa wakati mwingine mnafaa mnavaa kanzu, maana hata mkikaa hivi hata hatujui mko pande gani, maana mafundisho yenyewe hata si ya Korani. Hauna kanzu, ufuati Korani, tunashangaa tunajadili na nani? Haya, pili, nitoe salamu kwa ndugu zangu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wale ambao hawajapata neema na bahati ya Mwenyezi Mungu ya kuwa Wakristo, ndugu zangu kibinadamu, Waislamu ni wasalimu asalamu na alaikum. Haya, kwanza mwalimu aliyetoka hapa anaitwa Omari. Omari ametoka hapa akasema, mwalimu aliyetangulia alitoa andiko akasema Yesu ni Mungu.
Sasa akathibitisha, alitoa 1:17, soma Ufunuo. Alafu anakuja anasema Musa hana kitabu inaitwa Kutoka. Na ukisoma hiyo Biblia, kabla hujasoma hiyo jina Kutoka, hapo juu inasemaje?
Inasema kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka.
Ndio. Kiitwacho. Alafu Omari anasema hakuna kitabu Musa nayo inaitwa Kutoka. Unasomaga nini?
Hakuwa na habari.
Haya, sasa nisaidie 1:17, soma Ufunuo.
1:17.
Akakuja akasema hii andiko, akasema Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu alikufa. Akasoma Timotheo wa kwanza 6:16. Hakusoma 13 na kusomea. Soma andiko hiyo.
Inasema, nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndio. Ehe. Ili Ndio.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Akasema, ndio. Ehe. Yesu anasema yeye ni wa kwanza na wa nini?
Na wa mwisho.
Yeye ni wa kwanza na wa nini?
Na wa mwisho.
Ndio.
Inaendelea kusema, inasema, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa.
Ehe. Ndio. Akakubali kwanza Yesu ni wa kwanza na wa mwisho.
Na wa mwisho.
Kile alikataa ni hawezi kuwa Mungu kwa sababu Akasoma andiko gani?
alikufa.
Timotheo wa kwanza 6:16. Alafu nikuonyeshe ujanja iko na hao majamaa. Unajua Biblia si Korani. Korani unasoma ukitoka nyuma. Biblia unasoma pole pole kuanzia mbele kuenda nyuma, si nyuma kuja mbele. Sasa unasoma 16 umeacha 13.
Kinyume.
Soma andiko hiyo.
Wanasoma kinyume nyume, mwalimu wangu.
Soma andiko.
Inasema, Timotheo wa kwanza 6:16.
Ndio. Safi.
Inasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti.
Ndio. Akasema Mungu hapatikani na mauti.
Na mauti.
Sasa tunauliza Biblia, kama Yesu ni Mungu na alipatikana na mauti, mbona hapo asipatikane na mauti? Soma 13.
Mstari wa 13.
Ndio.
Na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliye inasema aliyeyaungama Aliyeyaungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato.
Ndio. Aliyeungama nini? Mbele. Kumbe Yesu baada ya kupita kwa Pontio Pilato ndio akufi tena.
Hakufi tena.
Kwani Pilato alikuwa anapia Yesu pilau?
Hakuna.
Si alimuua?
Alimuua.
Sasa baada ya kuuliwa na Pilato ndio akufi Ni hivyo tu, unasoma 13 ndio kuja 16.
tena.
Sasa mada ya leo, je, Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Sasa sio mkuje kulalamika, muje mtutolee maandiko. Yesu si Mungu, Yesu si Mungu. Mimi natoa maandiko. Yesu ni Mungu. 9:5, soma Warumi.
9:5 kitabu cha Warumi.
Hiyo ndiyo mada, si kuja kulalamika oh Paulo. Paulo ni mada. Soma andiko hiyo.
Wanakufanga na Paulo.
Unajua hata hii Korani si ati tunaiamini. Wewe umewahi sikia tukisema ati tutaki? Ona watu, soma andiko hiyo.
Ambao mababu ni wao.
Ambao mababu ni wao.
Na katika hawa alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Ndiye
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Ati
Ndiye aliye juu ya mambo yote. Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Maliza.
Mungu.
Ati Yesu ni nani?
Mungu.
Yesu ni nani?
Mungu. Mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Hiyo ndio andiko. Yesu ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele lini?
Amina.
Tito 2:13. Maandiko tunazo ya kusema Yesu ni Mungu. Sio kukuja hapa kuanza kutupatia mosene. Hadithi za kichwa wako zinatusaidia nini? Soma andiko hiyo.
Kitabu ni cha Tito.
2:13. Changamka mwalimu.
Tito 2:13.
Ndio.
Tanipige pale mwalimu wangu.
Alafu unajua kile ambacho nimeona inasumbua hao majamaa ni hawajui tunajadili Yesu nini. Unajua kwanza mwalimu wangu, kabla hujasoma hiyo Tito, nimeona imekutabisha. Nisaidie 22:41, soma Mathayo.
22:41.
Mathayo.
Kitabu cha Mathayo.
Leo tukizungumzia habari za Yesu, usicheze na Yesu. Yesu ndiyo siri ambayo Waislamu wameshindwa kuielewa. Mkiielewa mtaenda kanisani. Na ndio mimi saa zingine nawaambia Waislamu, sio kila wakati mnapika pilau. Saa zingine wacheni ndio mjue Waislamu ni kina nani na wapilao ni wagani. Maana hakuna Muislamu anakataa Yesu si Mungu, hakuna. Soma andiko hiyo.
Inasema
Hawa ni wapilao tu. Soma 41.
22 Na Mafarisayo walipokusanyika,
Sikiza sasa, Mafarisayo walipokusanyika,
Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje habari za Kristo?
ndio.
Ni mwana wa nani?
Ndio.
Wakamwambia, ni wa Daudi.
Sasa Waislamu wanajua hivyo.
Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Yesu anasemaje?
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana?
Ndio. Nani? Kumbe Yesu katika mwili ni mwana wa nani?
Wa Daudi.
Lakini katika roho Daudi anamuita kwa Sasa sisi leo tunazungumzia Yesu katika roho.
Bwana.
Tunazungumzia Yesu katika roho. Sasa muje mtuambie, katika roho alikuwa mtu, alikuwa ng'ombe, alikuwa mbuzi, ama alikuwa nani? Katika mwili Yesu baada ya kuchukua mwili ndio anachoka, ndio anakula, ndio analala, lakini katika roho ndio tunaangalia alikuwa nani? 17:5 kwanza soma Mathayo. Alafu nikuonyeshe, unajua hii Korani hii mnaona hapa hii Korani inakubali kwanza Yesu ambaye ni Mungu. Mungu anafaa kuwe mwanzo na wa mwisho. Sasa mimi naomba wewe uje utoe kwa Korani, Allah ni wa mwanzo na mwisho, si Yesu. Kunyeze mvua ya makunguru. Soma andiko hiyo.
Inasema Mathayo 17 kuanzia mstari ni wa 5.
Ndio. Soma Yohana.
Inasema Yohana.
Yohana. Ndio. Yesu kusema Yesu ni mwana ni Mungu, hiyo haina, hakuna kupinga, hiyo ni amina kabisa. Soma andiko hiyo uone.
17:5.
Yohana.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Na sasa Baba, ndio, kabla Kumbe Yesu alikuwa na Mungu kabla ya ulimwengu kuwa Sasa tunahoji, muje mtuambie huko kabla ya ulimwengu kuwako alikuwa nani?
kuwako.
Alikuwa mwana wa Maria? Alikuwa mwana wa Yusufu? Alikuwa mwana wa nani huko? Umesikia hoja yangu?
Tumesikia mwalimu wangu.
Kabla ya dunia Yesu alikuwa na Sasa mimi natoa alikuwa nani huko?
nani?
Moja moja, soma Yohana.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Sasa kile utafanya hapa ni kukataa maandiko. Soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo kulikuwako nini?
Neno.
Naye alikuwa Naye alikuwa Kumbe neno alikuwa nani?
Neno kwa Mungu. Neno Mungu. Mungu.
Huyo neno ni nani? Soma 14.
Mstari wa 14.
Ndio.
Inasema hivi, neno alifanyika mwili.
Naye Kumbe Yesu alifanyika nini?
Mwili.
Na kabla afanyike mwili alikuwa nani?
Alikuwa Mungu.
Umepata Tito? Soma 2:13 Tito.
Wacha niende Tito 2:13.
Umeiona?
Nipige pale mwalimu wangu.
Alafu uandae Waibrania pia tusome 1:8.
Waibrania 1 mstari wa 8.
Ndio, kuja umtolee Tito. Huyo mimi najua Tito. Soma andiko hiyo.
Inasema lakini habari za mwana asema,
Lakini habari za mwana asema, Mungu katika habari za mwana asema, kiti chako cha enzi,
kiti chako cha enzi. Kiti chako cha enzi. Mungu.
Ati Mungu ameita Yesu nani?
Mungu.
Ni cha
Ni cha enzi. Ni cha milele na milele.
Na fimbo.
Na fimbo ya ufalme wako Ni fimbo ya adili.
Ni fimbo.
Umependa haki, Umechukia maasi.
Umechukia. Kwa hiyo Ati Ati Kumbe Mungu ameita Yesu nani?
Kwa hiyo Mungu. Kwa hiyo Mungu. Kwa hiyo Mungu. Mungu.
Kuja upite hapo. Soma 2:13 Tito.
Inasema 2:13 kitabu ni cha Tito.
Ndio. Yaani hii mada ni mzito kwenyu. Ndio unaona tu ni kulalamika.
Ukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Safi. Ati Ati Kumbe Yesu ni Mungu.
Ni Mungu mkuu.
Sasa tunauliza, je, kama Yesu ni Mungu anaumba? 3 soma 49 Korani.
3:49 kitabu ni cha Al-Qurani tukufu.
49 ama 39. Ile utaona ndiyo soma. Unajua leo nilikuwa kwa nyumba nikaona mjadala fulani, na ubarikiwe mtumishi Msembi. Alikuwa amewekea hao mabwana mada inayosema ati kati ya ibada ya Wakristo na Waislamu gani ya kweli na ilitoka wapi? Mabwana bwana walitangamka, walihangaika mpaka wakamalizia kusema ati kuna Waefeso 20. Ubarikiwe Msembi. Sawa, andiko hiyo.
Inasema katika kitabu cha Al-Qurani 3:49.
Ndio. Hata leo ile mada nawawekea. Ehe. Mjiandae. Hayuko YouTube. Sawa, andiko hiyo.
Wamezoea YouTube na AI. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujeni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Atamfanya Ndio. Yesu atakujia watu na hoja kutoka kwa nani?
Kwa Mola wenu, ya kwamba nakuubieni katika udogo kama sura ya ndege, Kisha nampuliza mara anakuwa ndege.
Ndio. Ndio. Kumbe Yesu aliunda ndege.
Aliumba ndege.
Hiyo ndege ikiulizwa nani alikuumba, itasema ni nani?
Ni Yesu.
Sasa muje mtuambie, Yesu aliumba akiwa mtu ama aliumba akiwa Mungu?
Sawa kabisa mwalimu wa Kristo, na msitoe hoja ngumu ngumu, hao Waislamu hawatakuja tafadhali. Mnawasamea saa zingine kwa sababu tunawahitaji kutuwafundisha polepole, Wakamjua Yesu. Ndio maana leo mimi pia nimekuwa mpole, sijataka mambo mingi, nimewakaribisha kwa moyo mkunjufu. Sasa wakiendelea hii manyundo, sioni kama kesho watakuja. Tunaingia kipindi cha maswali na majibu. Muislamu, kuja uliza swali kwa dakika 2. Ni mimi mwenyekiti nimesema Waislamu waulize swali kwa dakika 2. Na kama hamna swali mnasema. Waislamu karibu muulize swali kwa dakika 2. Tafadhali huyu kijana mdogo mlimkosea. Kijana kuja kwa kijana kuja kwa Yesu. Hii itakuchosha bure. Karibu kwa dakika 2 kijana mdogo, Yesu anakupenda. Kuja kwa Yesu ama Bwana mchele isikudanganye. Dakika 2 uulize swali, dakika 2 sawa. Uulize swali, baada ya hapo nione ukuje kwa Yesu. Sipendi uangamie. Dakika 2.
Yesu mwenyewe ananipenda, si ndio? Naamini Yesu ni nabii wa Mungu, mimi pia nampenda, sio?
Amen. Amina.
Sasa niko na swali. Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 32:39.
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 39 inasema, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Hapo iko sawa. Kumbuka hiyo ni Kumbukumbu la Torati iliandikiwa Musa. Musa alikuja kabla ya Yesu. Ina maana Mungu mwenyewe anaongea na Musa, hakuna Mungu mwingine ila mimi. Mungu mwenyewe kasema. Mungu mwenyewe kamwambia Musa. Haya, mchungaji alitoa, nilisikia kinukuu kitu eti kutoka kwa Qur'ani. Alisema nini? Mchungaji, sikiza vizuri. Sikiza vizuri. Ulisema kama Muhammad ako na shaka aulize waliosoma kitabu kabla yake. Musa alikuwa kabla yake na kitabu hicho Torati ilikuwa kabla ya mswafu yetu. Sasa tunaiamini. Ina maana tunauliza kwenye vitabu, sio mtu binafsi. Na ndio hiyo jibu nishakupatia hiyo, usiulize tena. Haya, enda Qur'ani. Qur'ani Al-Baqara sura ya pili.
Sawa. Quran sura Al-Baqara sura ya pili.
So, 43, 43, 43.
Sura ni sura Al-Baqara 43, kitabu ni cha Quran. Quran inasema ya kwamba 43 inasema ya kwamba nasimamisheni sala. Ni hiyo mwalimu.
Endelea, endelea ni hiyo.
Nasimamisheni sala enyi Mayahudi.
Enyi Mayahudi msimamishe sala.
Toeni zaka na inameni pamoja na wanaoinama, yaani kuweni Waislamu.
Naam. Yaani Hao ni Mayahudi, kuweni Waislamu.
Ala.
Sasa nataka ukuje uniambie Wayahudi na Wakristo wanaambiwa wakuwe Waislamu. Enda hapo Al-Baqara 2 tu, enda 110, 110. Songa mbele kidogo. Songa mbele kidogo. Dakika moja ndio, soma hiyo ya mwisho, soma hiyo ya mwisho. Sitaki niangalie sana.
Ndio hiyo 110. Inasema ya kwamba sura ya Al-Baqara.
Al-Baqara.
Na inasema ya kwamba nasimamisheni sala na toeni zaka.
Naam.
Na keri Hiyo ni 110.
Hiyo ni 110. Enda 113.
113 inasema na Myahudi husema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao.
Na Myahudi husema hawana chochote Naam.
Na Wakristo husema Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao.
Na Wakristo husema Naam. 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 Sasa swali yangu iko hapo, kati ya Mayahudi na Mkristo, kama wao wenyewe wanapingamana, wapi na wapi Myahudi na Mkristo?
Maulidi ulifunza kijana hapo, kama tumjibu tu, si ndio?
Naam.
Kwa sababu sisi ni Wakristo tunaweza jibu, kwa sababu tumeambiwa. Unajua, niliposoma kwamba Waislamu waulize Wakristo, alafu Waislamu wanasema Torati iliharibiwa, na amesoma Torati, kumaanisha hiyo kitabu yenye pale iliharibiwa ameiamini.
Ameiamini.
Barikiwa kijana. Mwambie wewe Yesu anakupenda kuja.
Amina.
Nakupenda hivyo hivyo. Unaona umetambua Torati iko pale, lakini Maulidi haitambui. Yaani Mungu akubariki.
Ameuliza swali Maulidi, tujibu hiyo swali ama tujibu swali liko kwa mada? Kwa sababu muda umeisha, kwa sababu muda umeisha na ameuliza swali liko nje ya mada. Swali liko nje ya mada. Nakaribisha Mkristo aulize swali. Mkristo akuja aulize swali, Waislamu wajibu, kwa sababu hilo swali tumeinalify. Iko nje ya mada. Sawa sawa Maulidi, tumeelewana hiyo, si ndio? Swali lilikuwa ndani ya mada. Je, Yesu ni Mungu? Swali dakika 2, majibu dakika 5, kusahisha dakika 3. Karibu mwalimu kwa dakika 2 swali.
Haya. Swali langu nitauliza kidogo tu, maana nimeona naweza uliza swali ngumu wakakosa kuja siku nyingine. Na ni wanafunzi tu, tutaenda nao polepole.
Kwanza huyo kijana huyo
Sasa huyu ni Mkristo, huoni anakubali Torati na huyo mwingine akubali. Ungekuja ungechukua kiti ukae pale, wewe ni wa huku. Huyo unao mwache hapo peke yake. Haya. Swali langu inatoka katika 16 17. Hapa utoki. Hapo tunakwama kabisa. 16 17, soma Al-Karim. Alafu wewe unakubali Torati, huyo akubali. Kwanza huyo hata si wenyu. Huyo hata hufai kumfuata tena. Akubali Torati, anasema iliharibiwa, wewe unakubali.
inasema
Ndio nasema saa zingine pale kwa msikiti sio kila saa mnaweka pilau. Mna kanso pilau kidogo, mjue mnakuaga na kina nani na nani wa pilau. Soma andiko hiyo.
ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu.
Naye kumbe anayefaa kuumba tu ni nani?
Mwenyezi Mungu
Swali langu, katika Qur'ani Yesu aliumba ama hakuumba? Kama aliumba ni Mungu, kama hakuumba si Mungu.
sio Mungu,
Muje mnijibu. Andiko imesema yule anayeumba ni nani?
ni Mungu.
Sasa mimi nauliza, je, katika Qur'ani kuna mahali Yesu ameumba? Si nimeeleweka?
Kiko sawa?
Mimi hata acha niachie hapo, sitaki mambo mengi. Yesu aliumba, maana anayeumba ni nani?
Ni Mungu.
Hivyo tu.
Na sijui walimu wa Kristo, mlisikia niliwaambia ama bado mnaendelea tu? Tafadhali msiulize maswali ambayo pia yanaleta shida sana. Hawa mabwana tunataka wakubali Yesu. Sasa swali limeeleweka. Mimi kama mwenyekiti, watu wakiuliza maembe wajibu maembe. Ukiuliza machungwa usijibu miwa, tafadhali. Sasa ati anayeumba ni Mwenyezi Mungu? Swali kaulizwa katika Qur'ani, Yesu kaumba, si ndio?
Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sawa, karibu Muislamu ukajibu.
Sawa, asante kwa hiyo dakika 5. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo swali unauliza hiyo ni swali mboga kabisa. Najua nyinyi mnakuja mnaleta ukarabati kwa Qur'an. Nisomee hiyo Qur'ani ngapi? Unajua hao mabwana ni wajanja. Wakisoma andiko la Qur'an hawamalizii. Sasa tunaimalizia no, nikupige nyundo tuonyeshe ujanja wenu mahali imefikia. Nisomee Qur'ani ngapi? Ilikuwa ni Qur'ani ngapi? Qur'ani 3:49. 3:49. Nafikiri ujanja wewe unauliza swali ya nini? Boss bana. Hii ujanja bana. Huwezi leta ujanja katika Qur'ani. Ukitoa haya ya Qur'ani malizia. Si ati ikifika mahali hujamaliza hata haya ya Qur'an unapiga post, unajua ukienda hapo chini imekumaliza. Wacha andiko isomwe.
Inaitwa sura ya
Soma nini Qur'ani 3:49.
inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba nakuambieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Na atamfanya kwa wana wa Israeli kwa Mola wenu katika udongo akaumba sura ya ndege na kisha akampuliza na mara akakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anampatia idhini ya kuumba hiyo ndege. Wacha ukalulu bana, mbona kusoma hapo? Angalia walitoa haya, walisoma hiyo nini? Walifika hapo? Hawakufika hapo. Walinyamazia ha?
Maana yake nilikuwa nasema tu Mungu alikuwa anapiga tu bismillah, Mwenyezi Mungu tu nisaidie tu. Boss. Bwana mwalimu wa kwanza akakuja akasoma hiyo hiyo andiko, akafika hapo post, akaumba ndege, akapulizika kwa, lakini hapo hivyo chini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hakusoma hiyo. Toeni andiko ya Qur'an na mnaisoma direct, mnamaliza andiko. Hii ujanja hii ya Biblia imezoea kudanganya danganya Wakristo hapa. Ukifika mahali pa sadaka ndio unasoma vizuri, ikifika mahali hakuna, ikifika mahali inasema usitoe sadaka, ndio sasa hapo ndio unakanyangia. Wacha ujanja bana. Mbona ukusoma hapo? Si mungesoma hapo? Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kampatia idhini akaumba hiyo njiwa. Yesu si Mungu. Yesu si Mungu na hata kuwa Mungu, na hakuna siku atakuwa Mungu. Mimi nimetoa andiko zangu mingi sana. Nimetoa andiko. Mimi nimekuja nimetoa Yohana ngapi? Yohana 10 na nini? Yohana 20:17. Yesu anasema kwa kinywa wangu. Soma hiyo andiko.
Na kitabu ni cha Yohana 20 na 17.
20:17. Tunataka andiko kama hizo, acha kwenda kwa Paulo. Paulo hakumuona Yesu. Ndio hata sisi tunakubali Mtume Muhammad hakumuona Yesu. Wewe tutolee andiko kama hii. Yesu anasema na kinywa chake, mimi Mungu muniabudu, hamtapata abadan. Unakuja unatuambia hata mtu hatamuone, hata afadhali Marko alimuona. Marko mwenyewe alimuona Yesu na hakuna mahali amemuona. Marko mwenyewe hakuwa, Marko mwenyewe nani, Luka mwenyewe alimuona Yesu, lakini hakuna mahali Luka amemuita Yesu Mungu. Hata kama unakuja unatuambia mtu hata kumuona Yesu kwa macho, anakuja anatuambia tena ati Yesu ni Mungu. Wacha vipindi. Tunataka wanafunzi wa nataka tu nisomee ngapi? Nisomee Yohana ngapi? Yohana 17:3. Tunataka twende hapo.
Yohana 17
Sisi tunaenda na andiko, acha kuniambia si ungeenda 10 na nini, si wewe kwani unakuja kunifundisha, mimi nitakuja nikufundisha nikwambie mahali utasoma. Mimi nitasoma mahali najua. Soma Yohana ngapi? 17:3.
17:3, kitabu cha Yohana, maandiko inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Inasema aje? Na uzima wa milele ndio huu, Tulia, Mungu wa pekee ama Mungu wawili wa pekee?
Mungu wa pekee wa kweli.
Tulia, Mungu wa pekee ama Mungu wawili?
Mungu wa pekee wa kweli.
Narudia tena, Mungu, mimi nashindwa Kristo, kwani mliendanga shule gani? Nikisema Mungu maana pekee ni kumaanisha, nikisema mimi Maulidi niko na hii simu ya pekee peke yake, kumaanisha Maulidi ana nini? Ana simu nyingine. Hivyo ndio tunataka andiko Yesu aseme na kinywa chake, mimi Yesu, mimi Mungu, mniabudu. Hakuna kitu kama hiyo inaitapatikana. Asalamu alaykum.
Tafadhali, mimi sina mambo mingi, mimi ni mwenyekiti tu, wala sitaki kupoteza muda. Karibu mwalimu wangu useme kama umejibiwa. Ningekuwa mimi sijui ningesemaje, lakini karibu useme kama umejibiwa ama bado. Karibu.
Haya. Unajua kwa mjadala, sikiza umeulizwa nini na unahitajika utoe jibu gani, si kelele. Kelele haikusaidii. Kelele haikusaidii mahali. Mimi nimeuliza hivi, nikatoa Qur'ani 16:17. Yeye anasema nimetoa 3:49. Na ametoa 3:49. Mimi nimetoa Qur'ani 16:17. Qur'ani ikasema yule ambaye anafaa kuumba ni Mungu. Mimi nikauliza kuna mahali Yesu ameumba, yeye akatoa. Kumaanisha amekubali Yesu aliumba.
Aliumba.
Tunasumbuania nini sasa? Tunasumbuania nini? Mimi niliuliza kama Yesu aliumba.
Ameanza kushtuka.
Anasema ungesema hivyo, hii nini? Mtapigana hapo. Sasa akasema kuna mwanafunzi wa Yesu alimuita Wewe ulifikiria kuna 20:28, soma Yohana.
Mungu. Inasema
Unajua kuenda YouTube haikusaidii. Kaa na Biblia soma.
Inasema 20 kitabu Inasema,
Ndio. 28 ni cha Yohana. Yaani hii mada ya leo ni tamu tena rahisi.
Tomaso akajibu akamwambia,
Unapandisha pressure, mimi nashukisha tu. Soma andiko hiyo.
Tomaso, Tomaso akajibu akamwambia, Anamwambia Yesu.
Ndio. Tomaso akamwambia nani?
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu, Bwana wangu na Mungu wangu.
Ndio. Ati Kumbe Tomaso aliita Yesu Bwana wangu na nani?
Na Mungu wangu.
Wakristo si nimekujibu? Kila Mkristo kunja ngumi. Tingiza kidogo, tingiza tena, kohoa tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunauliza ni Mungu si Mungu? 9:5 Warumi nimalize.
9:5 kitabu cha Warumi.
Yaani hii mada Waislamu hamuna andiko wala hakuna. Ama hata nusu. Naomba andiko nusu tu, maana moja hakuna.
Ambao
Yesu si Mungu, ambao ndani yao
mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu, Mungu, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
ndio, ndiyo, ndiyo. Maliza. Ati ati Amina.
Amina,
Huyo ndiyo Yesu, ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
amina.
Nimemaliza mwenyekiti. Mimi hata sasa mambo mingi, njoo tena ni pale.
Hata umebaki na dakika 1.5. Hiyo sasa ni ya mwenyekiti. Wacha pia mwenyekiti atambe na hiyo.
Naam, kiubabe
Hata umemsaidia. 24:35 Qur'ani. Yaani hata mwenyekiti naye hivi awacha atambe kidogo.
anababa.
Mwezi kaa tu mmemfinyilia mwenyekiti hata aongei. 24:35 Qur'ani. 35.
24:35 kitabu ni cha Al-Qurani,
Naam, kitabu ya majini.
inasema yeye kitabu cha majini.
Inasemaje?
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi,
Naam. Na nini? Ati Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu.
na ardhi.
Yaani nani huyo anazungumza?
Huyu ni Muhammad anaongea,
Muhammad anaongea, si ndio?
anasema Mwenyezi Mungu
Ni mbingu ya ni nuru ya wapi?
ya mbingu na ardhi.
Hebu soma, unajua anasema nimesoma nusu. Hebu soma uteremke.
Acha niteremke. Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, mfano wa nuru yake anayoongezea waja wake, na kama chubaka lenye kuwekwa
Naam. Sasa Muhammad anasema Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na nini?
na ardhi la Mungu.
Na achatupea jina la Mungu. Sisi tupeane jina la huyo Mungu haraka haraka.
Ndio.
12:8 ama 8:12 Yohana.
Basi Yesu akawaambia
Na Muhammad anasema Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na achapeana 8:12 Yohana.
na ardhi jibu. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Akamwambiaje? Hadi Yesu ndiye nuru.
ya ulimwengu
Na Muhammad anasema Mwenyezi Mungu ndiye nuru ya mbingu na Yesu anasema ni mimi.
na ardhi ni yeye.
Kumaanisha Muhammad anazungumzia yeye.
Alikuwa anaongea kuhusu Yesu.
Zungumzia kuhusu Yesu. Yeye ndiye anasumbua Waislamu. Yeye ndiye tatizo. Nimebaki na sekunde 50 mimi kama mwenyekiti. Mimi kama mwenyekiti 58:3 kitabu cha Al-Qur'ani.
58:3.
Kitabu cha Al-Qur'ani. Mimi ni mwenyekiti tu. Ni baada ya hapo na kanisa Muislamu anauliza swali. Soma mwalimu wangu.
58:3 kitabu ni cha Al-Qurani.
Qur'ani. Tusome.
Inasema hivi, inasema na wale wawaitao wake.
57:3 Qur'ani mwalimu wangu.
57 inasema hivi, yeye
3 Qur'ani. Niko na sekunde 25. Naam.
ndiye mwanzo na ndiye wa mwisho.
Ati yeye. Si bado Muhammad anasema yeye.
Yeye yeye
Si bado anarifaa yeye. Mbona hajasema mimi? Au kama au Mwenyezi Mungu, hata si Muhammad anazungumza. Ni Mwenyezi Mungu ndiye anazungumza. Ni Allah anazungumza.
anazungumza.
Kwanza kuna kitu kingine Allah anasema, wanaenda kumsikia wanasema Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wakuje watuambie Allahu Akbar kwa Kiswahili maana yake nini?
Ndio.
Si ndio?
Naam.
Wakuje watuambie tu Allahu Akbar kwa Kiswahili maana yake ni kwa sababu hapa hakuna, ama hapa kuna Mwarabu hapa.
Nini? Hakuna Mwarabu hapa, wa Kenya hao.
Si hao wote ni watu wa nywele ngumu. Wakuje watuambie Allahu Akbar maana yake ni nini?
Ni nini?
Dakika zangu zimeisha. Karibu Muislamu kwa dakika 2 uulize swali. Mimi ni mwenyekiti tu, sina fitina. Nilikuwa tu nanyorosha. Na Maulidi tafadhali usinipige mawe nakujua. Wacha nisitetee mapema. Dakika 2 uulize swali.
Boss, amesoma Qur'ani ngapi? Qur'ani 24. Unajua tumesema ile kitu iko wa Kristo. Nilisema hapo hatukuji kushabiki, si ndio? Ukitoa haya Qur'ani malizia. Malizia haya Qur'an. Acheni ujanja, ujanja ndio hatutaki hapa. Hii haya ukitoa ni 24:35. Ukiangalia yote wamesoma. Ni venye tu mko hapa hivi mbali. Hapo fika hapo teketeke hapo hivi. Mimi nataka ufike hapo hivyo.
Niko hapo.
Sisi angalia, sisi Biblia, hii Biblia usikuje kusema hivyo. Mimi hata sasa nikitoa angalia. Sasa hata ile kitu iko mimi unajua hatuko hapa hivi. Msitoke nje ya mada. Tulia boss, kuwa mpole. Kuwa mpole, mwenyekiti si mwenyekiti, kuwa mpole. Ile kitu iko, yeye amekuja hapa hivi.
Ndugu yangu, hebu nisomee kwanza andiko takataka ndio nikuje niulize swali.
Inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, mfano wa nuru yake inayoongezea waja wake ni kama shubaka lenye kuwekwa ndani yake taa. Taa ile imo katika tungi chemni, tungi lile ni kama nyota ing'arayo inayowashwa taa hiyo kwa mafuta yanayotoka katika mti uliobarikiwa kwa mizeituni usio upande wa mashariki wala magharibi, ukawa unapigwa na jua sana, linalopinduka na linapotoka. Yanakaribia mafuta yake kung'aa wenyewe, ingawa moto haujaguza, nuru juu ya nuru. Mwenyezi Mungu humuongoza katika nuru yake amtakaye, na Mwenyezi Mungu hupiga mifano kwa watu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Sasa umesikia hiyo aya venye ni ndefu, ndio unaona ni wajanja, hawataki kumalizia haya. Yakisoma paragrafu moja anakuja nakimbilia kwa Biblia. Wacheni ujanja bana, hii ujanja kanisani wachana nayo. Alafu mwingine anakuja hapa hivi anatuambia maana pilau, wewe kuja na venye Wakristo wenzako usiku ndio wanatutolea matakataka kwa isili, tumewekea mapilau kwa makaratasi. Kwa hizo hoteli za Somali. Haya, swali langu linakuja hapa. Ili andiko, mimi niko kwa hili andiko, hiyo andiko yako. Mimi nataka andiko kwa Biblia katika New Testament mahali Yesu anaitwa Almighty. Juu katika Quran hakuna mahali Mungu ameitwa na jina moja kama Mungu. Sawa, katika Quran hakuna mahali Mwenyezi Mungu ameitwa Mungu. Quran mzima Mwenyezi Mungu ameitwa Mwenyezi Mungu. Kama sasa ndio kuja tudhibitishie huyo Yesu wako ndio unatuambia ndio wa Quran. Wewe kuja uniandikie katika nini? Katika New Testament nitolee andiko moja Yesu anaitwa Almighty God.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu wangu, kuja meza hiyo supu haraka haraka, kwa sababu hiyo naona inaniwasha washa, ningekuwa nishaitoa kwa dakika 5. Hapa hakuna swali. Kwa dakika 5 karibu kuweza kujibu hiyo swali, ati wapi Yesu anaitwa Almighty.
Basi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi njema hiyo. Najua mimi nilikuwa nimenyamaza, mimi nimejadili na hawa watu miezi kama 7. Hivyo nimewaachia hao wang'ang'ane. Sasa kale ka kijana, hebu mnisikilize. Kijana, wewe ni Muislamu si ndio? Mungu akubariki. Na maulidi ushindwe. Huyu kijana ni msomi. Huyu nimemsikia akasema jina moja linaitwa Msahafu. Muulize huyu. Huyu si Muislamu. Lakini wewe sasa sikiliza, usiwe ulienda huko kukula pilau. Umesikia swali yenye ameuliza? Anataka tu kwa Biblia wapi Yesu anaitwa Mungu, si ndio? Wapi Yesu anaitwa Hebu 20:28 kitabu cha Yohana.
Mungu? Tomaso akajibu akamwambia,
Si yeye alikuwa anasoma kitabu cha Yohana?
Ndio.
Hicho hicho kitabu cha Yohana tukisome, si ndio?
Ndio.
Soma tusikie.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu, wangu Na Mungu wangu.
Akamwambia ati Bwana na nani? Na alikuwa anatafuta katika Hiyo utapeleka wapi sasa?
maandiko. Kash.
Wewe Omar uko wapi? Mimi nataka pole pole. Omar ako wapi? Ameshakimbia. Omar ameshaweka. Mimi naendelea kujibu. Mimi najibu pole pole. Kuna mwingine anaitwa Omar. Alitoa andiko ati ya kwamba, nasikilizeni hapa watu wanawekaga ujanja. Ati Omar alitoa andiko ya wakati mwalimu mwenza alitoa maandiko ya kwamba malaika hawezi kusujudiwa. Huyu Omar akakuja akamalizia huko chini akasema malaika alisujudiwa. 22:10 mwalimu wangu, kitabu cha Ufunuo.
Inasema
malaika, hakuna mahali malaika amewahi sujudiwa. Ninyi ndio mnaekanga maandiko viraka. Soma tusikie.
22 ngapi?
22:10.
Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Akaniambia Kwa hivyo huyo ni malaika alikuwa na ripoti, si ndio?
Ndio.
Malaika huyo alikuwa ameambiwa na nani? Na Yesu, si ndio?
Kabisa.
Kwa hivyo Yesu alikuwa amemwambia nani?
Malaika.
Kwa hivyo ujumbe ulitoka kwa nani?
Kwa Yesu.
Haya, Si alisoma 13.
Ndio.
Sasa soma hapo 13 tusikie.
Inasema mimi ni Alfa na Omega.
Anasema ati mimi ni Alfa na nani?
Na Omega.
Aliyesema maneno hayo alikuwa anaambia malaika, na aliyekuwa anaambia malaika ni nani?
Malaika. Yesu.
Kumbe aliye Alfa na Omega ni nani?
Yesu.
Mwalimu wangu, 57 mstari wa 3 kitabu cha Al-Qurani.
Mwalimu. Al-Qur'ani inasema hivi.
Acha nianze kupeleka polepole.
Nzuri kabisa.
57:3 kitabu cha Al-Qurani.
Inasema 57:3.
Ehe.
Nitasema inasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye wa mwanzo.
Nasikiliza wewe Maulidi. Katika Al-Qurani Muhammad anapoongea masuala ya Mungu, hakuna mahali Mungu anawahi ripoti kwa Muhammad. Hakuna kitu kama hiyo. Muhammad anasema yeye. Ati anasema nani?
Yeye.
Yeye, si ndio?
Ndio.
Hebu sema tusikie.
Yeye.
Ati yeye.
Yeye.
Yeye
ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Kwa hivyo Muhammad alikuwa anasema Mungu yeye ndiye wa mwanzo na 1:17 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
wa mwisho. Inasema 1:17 Yohana.
hiyo utapeleka wapi? Alafu na yule mwingine akaweka hoja. Alafu Waislamu, unajua Waislamu nyinyi mshapotea. Wewe Muislamu ushapotea. Ulisikiliza mauli chenye Omar aliweka hoja hapo. Ndio nikuonyeshe wewe na Omar mnakufuru. Sema tusikie.
Nami nilipomuona
alianguka
miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndio.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema,
usiogope,
usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Nani anaongea?
Yesu.
Nani anaongea?
Yesu.
Anasema nani?
Yesu.
Anasema mimi ni wa kwanza na Anasema nani?
wa mwisho. Mimi.
Anasema nani?
Mimi Na wa mwisho.
ni wa kwanza na nani? Muhammad anasema yeye.
Yeye.
Anasema yeye.
Yeye.
Kumbe alikuwa anaongea kuhusu nani?
Yesu.
Yesu ni wa kwanza na wa mwisho.
Wa mwisho.
Hebu maliza usikie hoja ambayo waliweka hapo.
Na aliye hai.
Hey.
Nami na aliye hai.
Ehe.
Nami nalikuwa nimekufa.
Si Omar alisema akasema Yesu alisema alikuwa Na kwa Korani yote wanakataa Yesu hakufanyaje?
amekufa. Hakufa.
Hawa ni watu badia wajui nini wanaongea hapa.
Sumun bukmun umyun.
Washindwe. Mwalimu wangu, 6:18 kitabu cha Al-Qurani.
Mwalimu. 6:18 Al-Karim.
Al-Karim.
Inasema hivi.
Acha nikuambie Maulidi next Sunday. Unajua nilikuwa nimewaachia mada na kutoa leo, ngoja next time na kutoa kuo wewe. Mada tutaweka hapa ikushtue. Sema tusikie.
Mada tunaweka leo mzito. Inasema
niliona mnalia mada zikiwekwa. Sema tusikie.
6:18.
Kitabu cha Al-Qurani.
Naye ni mshindaji.
Ehe.
Amewatawala waja wake wote.
Amewatawala waja wake wote.
Naye ndiye mwenye hekima.
Ati yeye ndiye mwenye hekima
na mwenye habari zote.
Dakika zangu zimeisha. Acha tuheshimu muda. Barikiweni watu wa Mungu.
Maulidi. Maulidi karibia kwa dakika 3. Ukuje useme kama umejibiwa. Sawa sawa, Muislamu karibu kwa dakika 3.
Nani anaingia simu mimi?
Wakristo, niliuliza swali gani? Unajua usikuje unajipiga kifua unasema ati ulikuwa umetuachia. Umetuachia nani? Wewe unajua hii mada mimi nimeanza mada kuanzia 19 nini? Kuanzia mimi nimeanza mada 1999 nikiwa mdogo. Sasa mimi nakushangaa sana. Na tulianza na kina Yusuf. Mimi nimeuliza swali. Nikiuliza swali, wacha kuweka, usipeleke akili sokoni. Nimesema katika Quran mzima, katika Quran hakuna mali Mwenyezi Mungu ameitwa na jina moja kama mbwa. Mwenyezi Mungu katika Quran wamemuita Mwenyezi Mungu anaitwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Hakuna katika Quran mzima utapata Mwenyezi Mungu anaitwa Mungu. Kwa Biblia utapata Mungu anaitwa Mungu. Kwa hivyo ndo nikiuliza hiyo swali hapa, nilikuwa najua mtajiingiza box nyinyi wenyewe. Amekuja ametoa ngapi? Amekuja amesoma Thomas nini katika kitabu cha Thomas, sorry, Yohana ngapi? Yohana 20:28. Boss, rudi shule bana. Mimi nimesema Almighty God. Kwa Kiswahili Mwenyezi Mungu. Ni wapi katika New Testament Yesu kaitwa Mwenyezi Mungu ama Almighty God? Haiwezi patikana kufde.
Kwa hivyo tukisema Yesu si Mungu, si Mungu. Soma hiyo andiko.
Kitabu cha Ufunuo 20
20:28. Hiyo ni andiko yake ametuambia ati Tomaso akasema. Boss, kwani hapo soma hiyo andiko.
Samahani, hii imefika 15 mwalimu.
Hii iko hapana, ninasema 20:18.
Oh, 20:18 imefika.
Sorry, 20 20 20 28, sorry.
Imefika 18.
Ndio mimi niko hapo.
Ufunuo, Revelation chapter 20 verse
Ah, sorry. Sorry, ni Yohana ngapi? Ni Yohana 20. Yohana 20:28.
18. Kitabu ni cha Yohana 20:28.
28, sorry, nilikuwa nimekosea.
Yes.
Kwa hivyo ndio unaona hata nikiuliza swali akili yake iko hapo, anakuja na wakanganya kwa sababu anajua akisema hakuna Wakristo wote msikitini. Kuja tutolee hiyo andiko hapa sasa unibatize.
Kitabu ni cha Yohana.
Itolewe, wacheni ushabiki, itolewe sahi hapa. Yesu kaitwa Almighty God, haipatikani. Soma hiyo andiko.
Kitabu cha Yohana 20:28. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wasadiki.
Haya, nisomee kwa Kizungu. Nisomee kwa Kizungu, ndio iko hapo hivyo, ndio iko hapo tu juu. Mimi nataka kusikia Almighty God. Mimi nataka kusikia, hajajibu swali langu kwa sababu anajua ipatikani.
John chapter 20 verse 28. And Thomas answered and said unto him, My Lord, my God. Jesus said unto
Ndio hiyo tu imetosha hapo, ndio ni Tomaso. Hakuna mahali amesema Almighty God. Hakuna kitu kama hiyo. Ndio maana yake nimesema Biblia mzima haina adabu, inamwita Mwenyezi Mungu, inaita Mungu Mungu. Ndio unaona hakuna tofauti. Ndio unaona hadi sasa watu wa leo Wakristo wakikufa wanaenda kuchomwa kama Wahindi, kwa sababu Muhindi anaabudu nini? Muhindi anaabudu ng'ombe na anaita hiyo ng'ombe Mungu. Sasa sawa, leo Mkristo ndio unaona hadi wa leo sasa hivi hadi hapa Kariakoo Wakristo wanachomwa, sisi Waislamu kufude hatuchomwi, sisi ni kwa mchanga. Ndio unaona, ndio maana yake tunawaambia mzungu nini, Muhindi na Mkristo ni kitu moja. Ng'ombe Muhindi mwenyewe anaita ng'ombe Mungu. Sasa sawa. Leo Mkristo kwa Biblia, hata ukiangalia kwa Biblia ni very rare utapata jina Almighty God, hata itafika hata 20. Kwa hivyo andiko itolewe kama haiko, kama kuna Mkristo akuje atoe hapa hivi, Yesu kaitwa Almighty God, leo nibatizwe.
Sasa Maulidi, kaa chini ndugu yangu, wakati wako usisema ati masaa imeisha. Wewe kaa chini utulie. Sasa Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Msiaishtuka tukiwa hapa Muislamu akilalamika. Wacha tu alalamike, alalamike, tukuje tumnyoroshe. Kwa sababu Muislamu hana hoja. Muislamu hana hoja. Wacha nipe huyu ndugu yangu dakika 2, kuna jambo anataka kuongea. Maulidi, kaa hapo usikie dakika 2 mtumishi. Unajua watu wanaonanga watu wa nduthi kwamba si watumishi. Huyu ni mtumishi. Maulidi. Maulidi, sikia.
Asante sana, nimesikia sana vile mnazingua. Mimi ni msee wa nduthi, lakini wacha nipeane jibu. Soma kitabu ya Ufunuo 1 anza 1. Mimi ni wa kujibu tu haraka haraka, sababu nimesikia mnataka majibu. Mahali Yesu anaitwa nani?
Mungu.
Mahali Yesu anaitwa, nimesikia jina Almighty, si ndio?
Naam.
Inaweza soma pia kwa Kizungu kama ninataka, inasemaje?
Kitabu cha Ufunuo 1:1.
Kitabu cha Ufunuo 1:1 asema,
Huu ni ufunuo wa Yesu Kristo.
Sikiza, huu ni ufunuo wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Ufunuo wa nani?
Wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
Sema. Ufunuo ni wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Asante. Ufunuo ni wa nani?
Wa Yesu Kristo na Mungu.
Aliyopewa na nani? Soma 8.
8 inasema ya kwamba mimi ni Alfa na Omega,
Inasema, mimi ndiye Alfa na Omega, mimi ndiye mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako.
mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako,
Amaliza andiko.
na atakaye kuja,
Na atakaye kuja, mwenye enzi.
Mwenyezi.
Alikuwa anatafuta nini?
Mwenyezi.
Hiyo ndio jina anatafuta. Soma kwa Kizungu.
Inasema, I am Alpha and Omega.
Biblia inasema, I am the Alpha and the Omega.
Sikiza mtumishi.
Soma Biblia.
I am the Alpha and Omega, the beginning and the end, saying the Lord, which is, and which was, and which is to come, the
I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, says the Lord, which is, which was, which is to come,
Almighty.
Almighty. Ufunuo wa nani?
Waya.
Asante sana.
Amina. Sasa Maulidi, nilikwambia Maulidi. Wakristo Wakristo Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna siku Muislamu ana elimu ya kushinda Mkristo. Hakuna. Ati anasema sasa ndio yeye anapigana, ndio anaanza kupigana huku. Utakufa ndugu yako. Kuja kwa Yesu upate raha. Kwa Yesu ni raha. Kwa Yesu hakuna mabishano. Wacha tukupee ama unataka tukupee ingine? Tukupee ingine bado. Maulidi, wacha tutangaze mada ya next weekend. Tutangaze kwa sababu tukishamaliza mada tutakuwa tumemaliza mada. Kwa sababu hapa umeuliza swali na limekuja vizuri tu na umesomewa ile Kiingereza ulikuwa unataka. Ulikuwa unataka jina the Almighty God.
Almighty God, hiyo ndo nataka.
Haya. Unajua Waislamu mimi hata nitakupea mingi. Ni kwa vile wacha kwanza tutangaze mada kwa sababu
Haya. Haya. Unajua kubeba Uislamu, unajua kutetea Uislamu ni kama kubeba gunia ambayo iko na kokoto na wewe ni kipara. Utataabika hivyo tu. Sasa mtu kama mwenyekiti anabeba gunia kokoto na kichwa, sio ataumia. Hiyo ndio kutetea Uislamu. Lazima tu utataabika. Sasa nataka niwaekee mada ambayo najua mkuje hiyo Jumapili ijayo tutakuwa hapa na mada itakayouliza swali. Huko kwa msikiti mnasikia kelele kila wakati, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sijui nini. Sasa tunataka Sunday ijayo mada itakuwa Mungu wa kweli ni nani? Mwarabu anasema tauhid. Mungu wa kweli ni nani? Huyo Allahu Akbar ama Mungu wa Biblia? Hapo ndio utajua zile nyundo zimekungoja.
Na niliwaambia mkitoa mada mnatoa mada ambayo itafanya wakuje. Sasa hii hawatakuja. Lakini Maulidi kujeni. Kujeni msibabaike. Wakristo tunakuanga na huruma, hatupendi muangamie. Tunawapeleka polepole. Leo umeuliza swali, umejibiwa na Mkristo, umekataa. Kuna kitu kingine Yesu alisema katika kitabu cha Yohana kwa Mathayo 28:28. Yesu alisema. Sasa soma hii andiko, alafu mwalimu wa unabii uko tayari, ndio?
Mathayo ni 28:28.
28:18.
28:18 maandiko inasema.
Inasemaje?
Yesu akaja kwao, akasema nao akawaambia.